Mimi naamini sana ndugu zangu wasanii, mna uwezo, mna ushawishi, mna nguvu na mna nia ya dhati ya kuhakikisha Watanzania ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wataweza kupima na kugundua hali zao, na hususan wanaume. Tukiangalia 90 ile ya kwanza, tumesema kitaifa ni asilimia 62, lakini wanawake ni asilimia 64.9. Kwa hiyo kama asilimia 65 ukiwagawanya, wanaume ni asilimia 52. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo, kuwahamasisha wanaume kupima virusi vya ukimwi ili kutambua hali zao. Nafahamu changamoto ya watu wengi hawataki kupima kwa sababu pia kuna unyanyapaa katika vituo, baadhi ya vituo vyetu, lakini pia masuala ya usiri. Ninavyosema hivi sasa bunge linaendelea, tumepeleka bungeni mapendekezo ya marekebisho ya sheria ili watu waweze kujipima wenyewe virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tutakuwa tunauza na dawa bure. Kuna kits ambazo unatumia mate. I wish zingekuwepo hapa mngeweza kuonyesha. Kwa hiyo kwa sababu sheria ilikuwa hairuhusu kujipima, kwa hiyo itakuwa rasmi ndani ya kabla ya Ijumaa, sheria itakuwa imepita, watu wataweza kujipima wenyewe kuhusu virusi vya ukimwi. Lakini sisi tunaamini ukishajipima sio kipimo cha mwisho. Tutakuomba uende kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ili uweze kuthibitisha kama ni sahihi au sio sahihi. Lakini jambo jingine ambalo pia tunapeleka mabadiliko ya sheria bungeni, tukiangalia kinatumiza sana kama serikali kwamba kuna maambukizi mapya ya vijana. Kwa mwaka tunakuwa na kama vijana 65,000 wenye umri wa miaka 10 mpaka 19 ambao wanaambukizwa virusi vya ukimwi. Na ukiangalia hawa vijana wa miaka 10 mpaka 19, actually 15 mpaka 24, katika hawa vijana 65,000 ukiwagawanya, asilimia 80 ni wasichana, asilimia 20 ni wavulana. Kwa hiyo tunaamini wasanii mna mchango mkubwa sana wa kuwafikia vijana wa kike.